Kuona kuna kushiriki kule ndani ni vile vile tu kama wanaume,
Yaani kama binadamu wote, yaani kama zote zile zile, lakini kama hujalizika anakwambia kwamba hivi hujalizika mke wangu, anakuuliza.
taratibu zote ni zile zile. Anauliza
Lazima aulize. Kwa hiyo anakwambia yani nisipokuridhisha mimi lazima utatamani wengine wa wapi wa nje. Kwa hiyo kama umeridhika. Lakini sasa yeye shida ambayo ilikuwa inanifanya mpaka namchukia. Yaani kwa siku alikuwaga ananitumia mimi mwili wangu hata mara 8 kwa siku.
Kwa siku. Sharifu.
Huyo.
Sharifu mpumbavu.
Yaani hata mara 8 kwa siku. Yaani yeye muda wote akihitaji umtimizie, ukimaliza kaoge, unaoga, unakuja unapaka marashi, unakaa, unatulia. Akienda anakoenda, akirudi anakwambia mke wangu mimi na shida hii. Kwa hiyo ukimtimizia anamaliza haja yake, anatulia. Kwa hiyo anakaa anakubembeleza, yani muda wote hataki mimi nifuate maji, hataki nipike, yani anataka tukae hivyo hivyo tu.
Sasa hivyo vingine vilikuwa vinaletwaje na vinapikwaje?
Yaani kama ni maji itabidi umpe mtu akakufuatie maji, umpe hela mtu akuletee maji.
Yeah.
Kama ni kula saa zingine inabidi uende hata hotelini ukanunue au uagize mtu kwamba nifuatie, kama ni chipsi au ni wali, unaletewa, unakula.
Kuna nyakati ambazo kama alikuwa anataka mara 8 kukusumbua kule, kuna wakati ambao ulikuwa labda unaweza ukakataa.
Huo wakati ulikuwa upo.
Ukikataa inakuwaje?
Kuna muda nilikuwa nakataa, namwambia kwamba mimi ni binadamu nimechoka. Tofauti na wewe, wewe una nguvu zako, anakwambia kama ni shida nguvu tu, anakuongezea nguvu.
Yeah.
Anakwambia nyosha mikono yako, unanyosha, anakujaza nguvu. Kweli akikujaza nguvu, yani unakuwa una nguvu nyingi sana. Na ukikataa tu unamwambia kwamba hivi hata kama umeniongezea hizi nguvu sitaki tu. Mi wewe mtu gani, ni jini gani ambao ulizikagi wewe, anakupiga. Yaani anakupiga mpaka unazimia, anakwambia we mwanamke ni mjinga sana, twanda mshenzi mpumbavu, unanikataa mimi mume wako, kwa hiyo unalinga nini? Kwa hiyo mimi nitakuja nikuharibu hiyo sura yako, yani hakuna wa kukutamani hata mtu mmoja.
Yeah.
Nikasema ni sawa, haina shida. Akawa ananifanyia hivyo hivyo vituko. Ukikataa anakupiga. Yeye anataka akikwambia jambo lazima umkubalie. Hivyo hivyo.
Kuna wakati ambao wewe ulikuwa unajisikia kutoka kwake.
Kuwa naye.
Yani wewe yes,
Kuna huo wakati ukijisikia unamwambia.
haya.
Kwamba mume wangu mimi nina shida hii na hii, kweli anakutimizia.
Anakutimizia.
Yani kwa wakati huo una shida naye unamwambia.
Yeah.
Yeye anakutimizia. Lakini yeye sasa alikuwa ananiambia kila kitu, yani hata kama nikiwa nimekaa ninawaza kitu anakwambia, yani wewe mke wangu wewe unawaza mambo fulani hivi. Usiwe unawaza sana wanaume hawa wengine. Yaani ukimwaza mwanaume mwingine mimi nitakuja nikufanyie mambo mabaya sana. Sasa mimi nikamwambia, mimi ni binadamu, sasa nitaishije bila kuwaza?
Yeah.
Na wewe kila ninachokiwaza unaniona. Sasa nifanyeje, niishije sasa? Nifanye nini sasa? Akaniambia yani usiwaze wanaume. Wewe waza tu mambo mengine, lakini mambo ya wanaume usiwaze. Nikasema sasa itakuwa ni shida kwa sababu mimi ni binadamu, sasa itanibidi sasa nitajaribu. Akasema ni sawa. Tukaendelea kukaa.
Mlikuwa mna nani kibinadamu huko, hata kama wanakuta wengine wameoana, labda kuna nyakati zile unaweza kusema labda sasa hivi umefika wakati kwa mfano kwa mwanamke labda tunataka asibebe mimba, wanaweza wakatumia labda kama ni kinga nini. Hiyo vipi huyu shehe alikuwa nazo?
Yeye alikuwa anatumia nguvu zake za hizo nguvu zake yeye. Kwa hiyo akisema kwamba sasa hivi muda huu usibebe mimba, anatumia zile nguvu zake, anakwambia, yani anakushika kwenye tumbo, anakwambia kuna nguvu fulani nimeziweka, hata kama nikiwa na wewe huwezi ukashika mimba. Mpaka nikitaka mtoto ninaweka tena nguvu zingine, unabeba mimba.
Yeah.
Ndio alivyokuaga yeye.
Na ukiwa ukilala naye tu inakuwa ni kama wanadamu, kwa sababu wanadamu kuna vitu fulani vinajirudia. Kwa mfano mkiwa mmelala ndani, labda mnashiriki lile tendo, kuna namna ambavyo mtakaa hivi mara hivi mara hivi. Huyo bwana naye alikuwa anaiga za kibinadamu, alikuwa na staili zake za kijini jini, labda zingine mpya.
Sasa yeye staili zake ni za yani za huko kwao sasa. Zingine yani mpaka zilikuwa zinakera sasa, lakini itabidi uzizoee kulingana na jinsi unavyoishi naye.
Sawa. Sasa tulikuwa tumefika kwenye mnazungumza kuhusu damu. Unaanza kumuuliza maswali, mbona hivi hivi na hivi na hivi?
Sasa nikamuuliza kwamba damu mimi inahusiana nao vipi?
Wakati mimi ni binadamu, hiyo damu ni ya nini? Akaniambia kwamba hiyo damu tuna shida nayo.
Yeah. Okay.
Maana mimi kwa nikipika chakula yeye hali.
Alikuwa hali.
Nakula peke yangu tu.
Yeye alikuwa anakula nini?
Yeye anakwambia na vyakula vyao anavyokula.
Anakula huko huko anavileta hapo, analia hapo.
Yeye hata siku moja sijawahi kumuona anakula. Yeye anakwambia mimi nimeshiba tu. Wewe kula tu.
Okay.
Sasa kuna siku moja sasa akaniambia tuende sasa huko. Ilikuwa usiku.
Kwenye damu. Okay.
Ilikuwa usiku. Akaniambia twende, nataka ukanichukulie nini damu. Sasa nikamwambia wewe si ndio una uwezo, una nguvu? Kwa nini usiende unaniambia mimi binadamu ambaye hata sina nguvu zozote?
Yeah. Yeah.
Akaniambia wewe twende. Tukafika kweli kuna sehemu moja. Kuna mlima hivi, nikawa nimesimama juu ya mlima.
Mkoa gani?
Yeye alinitoa nje kidogo. Yaani ilikuwa kama yaani nje ya hii Tanzania hii.
Nje ya nchi.
Nje.
Nchi gani? Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wapi?
Yeye alinipelekaga ilikuwa ni Kenya.
Okay.
Akaniambia hapa ni Kenya, lakini sasa tunahitaji nini? Tunahitaji nini? Damu.
Yeah.
Akaniambia hivi panda hapa juu, nikapanda. Akaniambia nyosha mikono, nikanyosha. Niliponyosha ile mikono akaniongezea nini? Nguvu. Akaniambia unaona lile basi? Nikasema yeye naliona. Kwa hiyo nyosha mkono, nikanyosha mkono. Kwa hiyo niliponyosha mkono hivi basi likafanya nini? Likaanguka.
Okay.
Lilipoanguka lile basi, wakaenda wenyewe wakachukua zile damu, basi. Wakaniambia sasa tunaweza tukarudi.
Okay.
Tukarudi naye mpaka nyumbani. Tuliporudi naye mpaka nyumbani, yeye akaniambiaje sasa ngoja nije. Nipeleke nini hii damu. Nikamwambia unapeleka wapi? Na
Kwa alikuwa nayo pale? Ulikuwa unaiona? Ilikuwa ipo kwenye nini?
sasa ameweka kwenye chupa hivi.
Kwenye chupa. Chupa ndogo kubwa.
Chupa kubwa. Ameiweka, mwa akaniambia sasa weka, nikakaa. Lakini sasa akaona kwamba hivi mimi nitatoka nje, labda nitaenda kusema. Akanipa usingizi kwanza. Maana nilikataa nikamwambia mimi ndani humu nimechoka kukaa peke yangu. Wewe unaenda afu mpaka ukarudi na kusubiri tu, hamna kupiga stori na mtu. Nipo tu nimekaa. Akanipa usingizi, yani akanipa usingizi kwa lazima, akaniambia sasa lala. Hamna kuamka mpaka nirudi.
Okay.
Na kweli yani nililala hiyo siku, yani ule muda wa kusema niamke nikawa siwezi.
Yeah.
Yani kila ukitaka kuinuka hivi unashindwa. Una usingizi tu. Akaenda baadaye sasa ndo akarudi. Na akaniambia sasa mke wangu nimerudi, amka. Ndo nikaamka. Ndo akaniambiaje sasa mimi nimeshamaliza kupeleka nini? Kupeleka ile damu. Kwa hiyo asante sana kwa kunifanya nini? Kwa kunisaidia.
Okay.
Nikamwambia sasa mimi nimekusaidia vipi? Umenisaidia kwenda kuchukua ile nini? Ile damu.
Yeah.
Nikasema hakuna shida. Nikamwambia ni sawa.
Yeah.
Nikaendelea kukaa naye. Nakaa naye lakini nikitaka kulala usiku sasa lazima na mimi niombe nilale.
Yeah.
Maana nilikuwa mpaka namuhisi sasa huyu anaweza siku moja akanikaba kabisa akaniua, kwa sababu yeye anajua anachokiwaza, anajua anachokitenda.
Okay. Sawa.
Nikawa naomba nasema Mungu nilinde, unifunike kwa damu yako Yesu. Naomba hata kimoyoni, lakini yeye anakwambia we, nilishakwambia neno Yesu usitamke.
Okay.
Wewe ukitaka kuomba omba hivi.
Uombe nini?
Mungu, wewe sema tu Mungu nilinde, Mungu nitetee, Mungu unilinde usiku niamshe mzima.
Kwa hiyo hataki utaje jina linalotambulisha Mungu fulani.
Yesu, jina la Yesu. Hataki.
Okay, hataki jina Yesu.
Yaani ukitaja Mungu si ni miungu wengi?
Okay.
Sasa yeye ukitaja Mungu yeye ni miungu wako kibao. Kwa hiyo nikawa sasa naomba tu hivyo hivyo, sasa namfuata yeye. Naomba kweli tunalala usiku hivyo hivyo. Lakini sasa ukilala usiku yani usiku ukilala kuna vitisho vingine, yani unaweza ukawa unaogopa saa zingine.
Tuelezee vyote, usiache hata kimoja dada.
Unaogopa. Huyu mtoto nilikuwa nalala naye, unakuta tumelala wote tumeangalia hivi. Lenyewe linaona kero linamtoa kule, linamrudisha huko miache. Ni bora ukatafute majini wenzio. Sasa kwa nini umenitafuta mimi na mimi sina mtoto huyu?
Yeah.
Akaniambia haina shida. Akaniambia sasa ni sawa na kuachia huyu mtoto. Lakini huyu mtoto utakuwa naye huyo huyo mmoja katika dunia hii. Hutozaa mtoto mwingine, ni huyu huyu.
Okay.
Lakini mimi utazaa na mimi watoto wote na utaka mimi.
Okay.
Utanizalia. Nikasema sawa, haina shida. Nikaendelea kukaa naye hivyo hivyo.
Yeah.
Tunaishi hivyo hivyo, lakini sasa kuna muda nilikuwa nawasimulia hata watu, nawaambia jamani mimi nasumbuliwa na lijitu liko hivi na hivi. Wanakuambia si uende tu kanisani ukaombewe. Sasa lenyewe likisikia linakuja linakupiga. Kuna siku likawa limeenda msikitini, sasa mimi nikatoka nje, nikaenda kwa rafiki yangu nikakaa hapo, nikawa namsimulia, namwambia, namuelezea, likawa limerudi likasimama kama pale.
Likawa linaniita, "We Zuhura, njoo mke wangu." Na mimi nalitazama, tunajifanya kama silioni vile.
Yeah.
Linaniita tena, anambia njoo, likaona haitoshi kwamba labda linaona kama mimi silioni, likajibadilisha likawa mfano wa ndege.
Yeah. Mm.
Tumekaa kama hapa, ndege watatu wakaja wakatua kama hapa.
Mm. Uko na nani?
Niko na marafiki zangu tu.
Okay.
Hao marafiki zangu wakaona tu ndege watatu wametua hapa.
Mm.
Lakini katika hao ndege watatu nikawa nimemuona yeye yupo pale.
Mm. Okay.
Ananiambia hivi, mke wangu nimekujia, twende, njoo ndani na shida na wewe.
Okay.
Kwa lazima.
Limekuja kuzuga, limewaficha wengine, eh?
Nikasema Sasa nikasema marafiki zangu hawa nitaondokaje?
Mm.
Nikasema nikalipotezea tu. Nikasema bana mimi siji, nikalijibu kwa moyoni, yani nikaliambia siji. Maana hata nikiongea kwa moyoni lenyewe linasikia. Nikasema ni siji sasa. Nikaniambia twende.
Mm.
Nikasema siji. Nikaona haitoshi, likajibadilisha likawa kipepeo.
Okay.
Likaja likatua kwenye bega hapa, kwenye bega langu.
Mm. Mm.
Likaniambia ina maana we mwanamke ni kiziwi au ni hodi au sikii?
Yeah.
Nikaniambia yani sasa hivi nikiingia ndani ile nafika hivi na umeshafika, la sivyo nitakachokuja kukufanya hutosahau katika maisha yako.
Mm. Hapo ndo ulikuwa mnapiga story na wenzio kuhusiana kwenda kanisani sijui wapi.
Na wenzio wenzangu tunapiga nao story hapo.
Kwa hiyo wenyewe yeye anataka uende msikitini.
Yeye hataki niende kanisani, anakwambia uende msikitini tu basi.
Hataki uende kanisani, anataka uende msikitini tu. Okay.
Na alikuwa ananiambia usiende kwa mganga wala kanisani, uende msikitini.
Mm. Mm.
Nikasema sawa. Nikainuka kweli, nikaamua tu niinuke ili nimsikilize, nikaenda. Kweli nikamkuta yupo ndani amekaa ametulia.
Mm.
Akaniambia maana wewe mwanamke siku hizi naona unataka kunidharau sana. Unataka kuniletea kiburi. Kwanza nimekukuta hapo na marafiki zako unaongelea habari za kanisani, unataka uende kanisani. Nimekwambia hivi ukienda kanisani nakuua. Yaani hutopona, lazima nikuue.
Mm.
Nikamwambia kwani mimi nimesema naenda kanisani? Akasema si mimi nimekusikia na nimekuona kabisa kwa macho yangu hapo na wasimulia wenzio unataka kwenda kanisani. Yaani ole wako uende kanisani. Mimi naenda kukumaliza huko huko kanisani.
Mm. Okay.
Nikasema sawa, haina shida.
Mm.
Nikaendelea tu kukaa naye hivyo hivyo. Nikawa namsikiliza anavyotaka yeye.
Mm.
Unamsikiliza hivyo hivyo, unatekeleza yani anavyotaka yeye ndio unatekeleza hivyo hivyo.
Okay.
Lakini haijaishia hapo. Kuna siku nyingine tena anakuja kama nyoka.
Yeah.
Nyoka kabisa anakuja pale.
Mm.
Anakwambia mke wangu niko hapa. Nikimuuliza sasa mbona haya mara unakuja saa zingine vya kutisha, unanitisha, unaniogopesha. Sasa si bora tu unakuja kama binadamu inajulikana.
Mm. Mm.
Nikasema yani haya maumbo yangu lazima uyazoee kwa sababu mimi ni nyoka, asili yangu ni nyoka.
Okay. Okay.
Yaani haya mengine haya huwa ninavaa tu kama kuvaa tu haya maumbile, lakini mimi asili yangu ni nyoka.
Ah, okay. So.
Alafu sasa ni mkali mno, nikiamua hata sasa hivi naweza nikakuua, nikakumeza kabisa.
Okay.
Nikasema sawa, haina shida. Nikaendelea tu kumnyenyekea sasa kwa sababu mimi sina uwezo. Nikasema hata nikiwa mkali, nikisema yani niseme nimwache, bado atanifuata tu.
Mm.
Akaanza sasa kunifanyia vituko kwa sababu akaniona sasa huyu anataka kugeuka sasa, anataka aniache aende msikitini na nili kanisani.
Okay. Mm.
Akawa ananifanyia vituko. Kuna siku moja nikapika tambi. Nimepika tambi vizuri vizuri.
Mm.
Zile tambi zikawa zimechacha pale pale jikoni napika. Zikachacha kabisa.
Na ziko jikoni zinaiva.
Ziko jikoni za moto na moto hujazima.
Mm. Mm.
Zikachacha pale pale, nikazipua, nikasema hivi kuzifanya hivi zinalendemka kabisa kama mlenda.
Mm.
Sasa nikamwambia kwa nini umenifanyia haya? Akasema hivi mimi yani kwa sababu ya ujinga wako leo hakuna kula.
Okay.
Leo inabidi ufunge ukae njaa.
Mm.
Nikasema sawa, nitakaa njaa kwa sababu umeamua hivyo sawa. Ila nikaenda tu nikamwombea mtoto wangu wali kwa jirani, akampa chakula.
Mm.
Akawa amekula. Mimi nikakaa kweli njaa huo muda, lakini baadaye akanionea huruma tena.
Mm.
Akaniambia mke wangu nisamee. Akaanza kuniimbia nyimbo zake hizo za kunibembeleza ili mradi tu nimsamee. Kaimba manyimbo yake, kaimba we, akunichekesha. Saa zingine kama ucheke anaanza kukutekenya. Mpaka ucheke ndo anakwambia sasa hapa nimefurahi.
Yeah. Okay.
Akaniuliza sasa unataka chakula gani?
Mm.
Mimi nikamwambia chakula chochote utakachoniletea mimi nakula.
Mm.
Akaniambia fumba macho sasa, kaa hapo kwenye kiti. Nikafumba macho, nikakaa kwenye kiti pale. Kweli nilipofumba macho nikaona kuna meza pale. Kuna wali, kuna samaki, kuna chipsi.
Baada ya kufumbua. Mm.
Nimefumba macho nimekaa.
Kwa hiyo ukifumba ndo unaona vyakula vya pale.
Ndo unaviona vya kwa.
Ukiwa hivi unaona hamna kitu.
Uvioni.
Kwa hiyo nikafumba sasa, nikakaa kwenye kiti nikafumba. Akaniambia sasa fumba chakula nakulisha mimi mwenyewe.
Mm.
Nikafumba. Akaniambia sasa chagua chakula gani nakula. Nikamwambia mimi nilishe tu chochote kile unachoona kinanifaa.
Mm.
Akaanza kunilisha kweli, nikala mpaka nikashiba.
Mm.
Kaniletea na soda nikanywa nikashiba. Akaniambia sasa nakuona umeshiba kabisa.
Mm.
Sasa fumbua macho. Nikafumbua macho, ile meza ikatoweka. Na mimi nikawa kweli nimeshiba kabisa. Yaani vile vyakula hivi vya kawaida hivi sasa nikawa sina tena njaa.
Okay. Mm.
Hivyo hivyo.
Mm.
Nikawa kweli nakaa hivyo hivyo, saa zingine kama umeona uvivu kupika inabidi akuletee hivyo hivyo kwa miujiza, yani kwa miujiza yake anakuletea unakula chakula.
Okay. Mm. Mhm.
Hivyo hivyo nikaendelea kukaa hivyo hivyo.
Mm.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda sasa, na mimi nazidi kuwaambia marafiki zangu, wanazidi kunishauri, mama anambia yani Jumapili twende kanisani ukaombewe, twende kanisani, huwezi kukaa na kitu ambacho hakionekani.
Mm.
Twende wapi?
Okay.
Kanisani.
Mm.
Kweli Jumapili ilipofika nikataka niende kanisani, akanivimbisha miguu, nikaamka nimevimba, miguu imejaa.
Okay.
Hamna kutembea, hakuna kwenda sehemu popote, viatu vyote vimebana, havivaliki. Yaani vimejaa, miguu imejaa.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi siwezi kwenda kanisani kwa sababu yani miguu imevimba. Akasema hakuna shida, kaniacha.
Mm. Mm.
Lakini waliponiacha miguu ikarudi ikawa kama kawaida tu.
Okay.
Ikanyauka ikawa kawaida.
Mm.
Kaniambia kwamba mimi sitaki uende kanisani.
Mm.
Yaani nataka uende wapi? Msikitini ukaswali.
Okay.
Nikasema sawa, nikaendelea kukaa hivyo hivyo. Nikawa tu namsikiliza anavyotaka yeye, namfuata. Siku moja akaniambia sasa twende tukatembee.
Mm.
Tukaenda kutembea kweli, akanipeleka kuna sehemu moja, hata hiyo njia siifahamu, sijawahi hata kupita.
Mm.
Nikajikuta tu niko kule. Akaniambia unaona makaburi haya mawili?
Mm.
Makaburi haya yalikuwa yamepakwa rangi, afu yana vigae vyeusi.
Makaburini hapo?
Ni makaburi mawili yamejengwa.
Okay. Yeah. Mm.
Akaniambia yeye nayaona. Na lile pale kanisa naliona, kulikuwa kuna kanisa tena pembeni yake.
Mm. Mm.
Nikamwambia hilo kanisa naliona. Sasa yani siku ukienda kwenye kanisa, siku ukiingia kwenye kanisa, unaona haya makaburi utakufa.
Mm. Mm. Okay.
Mimi nikamwambia sasa maana yake nini? Akaniambia yani unavyoona haya makaburi, siku ukienda huku kanisani basi utakuja kufa huku.
Mm.
Utakufa huku, utazikwa, yani utakufa, yani utakuwa umekufa kabisa, umesahaulika duniani.
Ah. Okay.
Nikasema hakuna shida.
Eh.
Lakini nikasema kuna roho nyingine ikawa inaniambia hiyo ni roho ya nini? Anakutisha.
Mm.
Unatakiwa urudi wapi? Kwa Yesu. Yani unatakiwa umrudie Mungu wako.
Yeah.
Uachane na huyu, yani haya anakutisha tu.
Yeah.
Lakini mimi nikawa nakaa, saa zingine anakwambia kabisa, yani wewe kwanza mwanamke wewe sasa hivi umebadilika sana, wewe mke wangu, kwanza unipendi kama zamani.
Mm.
Sasa hivi naona umebadilika sana.
Mhm.
Unataka kuniacha.
Mm.
Kwa hiyo akaanza vituko sasa.
Eh.
Ukilala usiku anakuja anakukaba.
Mm.
Yaani kwa lazima sasa anataka kuue ili mradi akutoe wapi? Huku duniani.
Yeah. Mhm.
Uende wapi? Kule. Maana alikuwa ananiambia kwamba akienda kule nyumbani kwao watoto wanamsumbua, wanamwambia tunamtaka mama aje.
Ah, okay.
Mama yetu tuna shida naye, tunamtaka aje.
Mm.
Sasa anakuja ananikaba ili nife duniani hapa, ili anipeleke wapi?
Mm.
Huku.
Ah, kule. Yeah.
Nyumbani kwao.
Mm.
Lakini sasa akiwa ananikaba na mimi naanza kukemea kwa mbali kabisa, kutoka shetani kwa jina la Yesu, najikuta amekuachia.
Okay.
Na akikuachia basi anakupiga vibao vingi sana, anakwambia mshenzi sana wewe mwanamke. Sasa kama hutaki kwenda kulea watoto wako, unategemea nani akulelea watoto wako huko?
Mm. Mm.
Unatakiwa yani ufe huku ili uende ukalee watoto wako huko. Watoto wako mimi wananisumbua.
Okay.
Wanasema mama yetu tunamtaka, mama yetu tuna shida naye. Nikamwambia na mimi siwezi nikafa kirahisi kwa sababu ya kwanza mimi sikutaki na wewe wala siwezi kuwa na wewe jini.
Yeah. Yeah.
Na mimi na shida niwe na binadamu wenzangu. Akaniambia na wala haitowezekana. Sasa unaleta kiburi eti.
Mm.
Akanitolea makovu kwenye miguu, mavidonda.
Mm.
Yakatokea tu mavidonda. Hayo mavidonda yakawa mpaka yanatoa usaha.
Yeah.
Yaani na yakuna, yani yanawasha. Yakawa yanawasha na yakuna, yani mpaka yanatoa damu.
Okay. Mm.
Akaniambia yani hiyo ndio jeuri yako.
Okay.
Hakuna wa kukupenda kwa sababu si una magonjwa.
Mm.
Lakini akaendelea akasema wengine watakuona hufai, lakini mimi nikikutazama unafaa na unapendeza kwa sababu mimi ni mume wako, nipo hapa.
Okay. Okay.
Lakini bado nikaendelea kukaa, akaniwekea tena wadudu kichwani, mwili mzima, yani wakawa wanatembea wadudu kuanzia kwenye miguu, kichwani, kwa ndani wanapekecha, yani wadudu wengi sana.
Mm. Kwa ndani? Mm.
Unawasikia ni mpaka maumivu.
Nikaenda hospitalini nikawaambia, jamani, nataka mniangalie, kuna wadudu waga wanatembea kichwani, mikononi, mwili mzima, yani kwenye mifupa.
Mm. Yeah.
Wakawa wameniangalia wakasema, mbona sisi hatuoni chochote, hakuna tunachokiona.
Yeah.
Akachukua damu akapima, akasema si hatuoni wadudu.
Mm.
Nikarudi akaniambia, yani wewe hata uende wapi, yani ni mimi mwenyewe nimekufanyia hivyo ili mradi ujifunze.
Yeah.
Akaona bado ninaendelea tu kutaka kumsaliti yeye, kumwacha na lile wazo la kutaka kwenda kanisani.
Mm.
Akaniotesha mvi kichwani, mvi kabisa zikaota.
Mvi. Okay.
Zikatokea mvi, nikawa kama bibi, yani bibi kabisa, bibi kizee.
Okay.
Wakawa wananiambia majirani, sasa wewe mama fulani unakoelekea sasa, ukubaya. Mpaka na mvi kabisa zinatokea.
Mm.
Twende ukaombewe. Nikasema nitaendaje sasa?
Mhm.
Mvi kabisa mvi, ukitembea kweli barabarani wanakuona kama mpaka nikawa najifunika kitambaa.
Mm.
Maana naogopa sasa.
Okay.
Nikaona sasa mbona haya mateso yamezidi?
Mm.
Nikawa naomba nasema, Mungu sasa wewe uko wapi? Sasa mbona huyu ananitesa, alafu wewe mwenyewe unanitazama tu, nisaidie chochote.
Mm.
Yaani hata msaada hauniletei, huyu anakaa ananitesa.
Mm.
Watu wengine wakaniambia nenda kanunue bangi, ukanunue na mafuta ya nguruwe, ukanunue na nyama ya nguruwe, uje ule ili akuache, akukimbie.
Mm. Wavuta bangi hao au kina nani?
Watu tu wengine wakaniambia hivyo.
Mm.
Kachukue bangi uweke ndani uchome ili akuache.
Aha. Mm.
Nikaenda kule nikachukua bangi nikanunua. Nikanunua na yale mafuta ya nguruwe, ni wale wanaochoma chips, wanachoma na ile kitimoto, nikawaomba wakanipa, wakanipimia.
Mm. Mm. Mm.
Nikachukua na nyama ile ya nguruwe nikanunua. Nikaja kweli nikala ile nyama ya nguruwe, nikachukua yale mafuta mengine nikanywa yale mafuta ya nguruwe.
Mm. Mm. Mm.
Mengine nikapaka mwili mzima.
Mm.
Mengine nikamimina kwenye jiko nikachoma, na nikachukua na ile mifupa ya nguruwe ile nikaweka sasa kila kona.
Yeah. Yeah.
Ili asinisumbue asije.
Okay, yeah.
Nikachukua na bangi nikaichoma. Lakini hamna, sikuvuta.
Yenyewe kuvuta kidogo pafu kwa pembeni. Sawa.
Nikaichoma tu.
Mm.
Nilipoichoma nikamaliza kuichoma tu huo muda nikamsikia sauti yake humo ndani.
Mm.
Aliniambia, mke wangu wewe fanya vitu vyote unavyoweza, lakini mimi mume wako niko tu hapa. Niko mume wako hapa.
Yupo mwamba katulia hapo. Yeah.
Wewe fanya mikiki yako yote lakini hutasahau. Yaani sitokuacha mke wangu.
Mm.
Sitakuacha hata mara hii mara moja.
Mm.
Yaani siwezi nikakuacha, nakupenda sana. Na wala sitamwachia binadamu yoyote akawa na wewe.
Mm.
Na mwanadamu yoyote atakayekuwa na wewe lazima nimuue.
Okay.
Lazima.
Mm.
Nikasema sasa hili jitu bado linaliganda, nimetumia haya yote lakini bado linanisumbua.
Mm. Lipo. Mm.
Nikasema ngoja nijiue sasa, nitoke kwenye hii dunia hii.
Mhm. Mm.
Nikaenda nikanunua dawa, nikanunua mseto, nikanunua na kwinini, dawa nyingi kabisa, karibia hata dawa hizo dawa 70, vidonge 70.
Mm. Yeah. Mm.
Nikanunua mseto, vile vidonge vile, nikanunua vidonge kama 70.
Kwinini? Mseto? Yeah. Mm.
Nikaja nikampa mtoto wangu, alikuwa na miaka 5 kwa wakati huo.
Yeah.
Nikamnywesha vidonge 30.
Mm.
Mseto humo humo nikachanganya na kwinini, nikampa akanywa.
Mm. Okay.
Ili sasa tufe tu tutoke, na mimi vingine nikachukua nikanywa.
Mm.
Nikasema sasa itabidi tusali sala yetu ya nini ya mwisho.
Mm.
Nikawa nimetubu kweli, nikamuomba Mungu kwamba utusamehe na utupokee roho zetu, kwa sababu sasa tumeshindwa, hii dunia imetuelemea sasa.
Mm.
Tumechoka haya maisha, maana kila jambo nalofanya narudishwa nyuma.
Yeah.
Nikasema sasa tusubiri muda. Maana lazima ukimeza dawa si lazima tumbo labda litaanza usubiri muda sasa, wakati kama inafanya kazi.
Usubiri uone pambano linaelekea vipi, namna roho zinavyotoka, mshuhudie yenyewe kwa mara ya kwanza.
Labda namna roho. Nikatubu kabisa kweli, nikasema sasa tusubiri muda wa kufa sasa.
Yeah. Mm.
Tumekaa, ilikuwa saa 1, mwisho ya saa 2.
Mm.
Mbona sioni hata dalili ya mtoto kusema amelegea, amelala, kufa hakuna. Mimi mwenyewe kusema labda nimelegea, labda nataka kukata roho, hamna.
Yeah.
Mwishoni saa la pili kimya. Nikasema hizi dawa nimekunywa kabisa. Baadaye nikasikia sauti inanicheka sana, tena kwa dharau sana.
Mm.
Inacheka sana, nikasema yaani mke wangu, njia zozote utakazotumia huwezi ukajua kirahisi namna hii. Nataka mimi nikuchukue nikupeleke kwa watoto wako. Huwezi ukanikimbia kirahisi hivyo.
Okay.
Huwezi ukaniacha ukanikimbia ukaniacha.
Mm.
Kwa hiyo mimi nataka nikubebe mimi kama mimi nikuchukue ukalee watoto wako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo dawa ulikuwa ukichukua ukinywa, yaani unapotaka kunywa zile dawa mimi nakinga tu mkono, unaweka dawa, unakunywa maji, dawa natupa.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kuchukua dawa ukinywa, mimi nachukua dawa natupa, unakunywa maji.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia kumbe alifanya hivyo.
Alifanya hivyo na kwa mtoto? Okay. Mm.
Nikamwambia kumbe wewe ni mjanja, sawa, hakuna shida.
Nikamchukua mtoto nikampeleka kwa jirani, nikamwambia wewe jirani, nataka niende dukani niangalizie mtoto wangu.
Okay.
Nikaingia ndani nikachukua kamba.
Mm.
Kulikuwa kuna kamba, nikachukua nikafunga juu.
Mm.
Nikasema sasa bora tu ni labda kwa sababu na mtoto nilikuwa nataka kumtoa na yeye, labda imeshindikana kwa sababu hiyo. Ngoja mimi nijaribu mwenyewe sasa kama mimi.
Yeah.
Nikafunga kamba kweli juu, nikaweka shingo. Ili sasa nikatoa ile stuli ili nining'inie kabisa nife, nitoke.
Mm. Mm.
Lakini cha ajabu ni ile natoa stuli, najikuta niko chini, kamba imekatwa.
Yeah.
Aliyekata simuoni. Nikasema nani kakata kamba? Ngambia nimekukatia mimi hapa mume wako. Mbona unataka kunikimbia mke wangu? Niko hapa nakupenda sana, huwezi kujua kirahisi.
Mm.
Nikasema hamna, lazima mimi nitoke kwenye hii dunia kwa sababu unanikera.
Okay.
Sikupendi, sikutaki.
Mm.
Akaniambia hamna, sitakuacha kirahisi. Wewe chochote utakachokifanya huwezi ukafanikiwa.
Mm.
Nikatoka nje nikasema sasa niende kwenye magari.
Mm.
Kuna magari yanapita kwenye lami, yanapita. Nikasema sasa gari litakalopita ni mimi nitaenda barabarani pale ili nigongwe.
Yeah. Okay.
Simeshindikana hii ya kamba na kwenye nanili.
Yeah.
Nikaenda sasa kwenye gari kweli.
Mm.
Kulikuwa kuna lami, kunapita magari mengi tu.
Mm.
Nikasimama pale, yani gari sasa huko kwa Morogoro.
Hapo bado upo Morogoro. Okay. Mhm.
Kweli kuna basi likawa linapita.
Yeah. Unaangalia?
Lilipokuwa linapita ile basi, kipindi linapita ile basi, nikatoka sasa niende ili nikagongwe sasa, ili yani hiyo habari ife kabisa kwamba kulikuwa kuna mtu.
Mm. Mm. Na ulivizia basi liko speed au liko taratibu taratibu kidogo?
Liko spidi kabisa. Maana kulikuwa kwa hiyo sehemu hamna hata bumps ya kusema kwamba litapungua.
Eh.
Yaani lilikuwa ni spidi linakimbia.
Mm.
Lakini nilipotaka tu kwenda hivi, mguu ndo nimeupeleka, nashangaa huku nyuma navutwa, kwa narudishwa nyuma, gari likapita hilo likaenda.
Mm. Okay. Mm.
Nikasubiri lingine tena, nikasema acha nisubiri jingine.
Mm.
Nikasubiri jingine tena na lenyewe lilipotaka kupita nikasema niende sasa, lipo kama hapo ili niende, nikasimame pale.
Yeah. Mm.
Navutwa tena narudishwa nyuma. Yaani nilikaa muda pale mpaka magari yakapita mengi tu.
Mm.
Nikasema acha nirudi. Mpaka wakaja kuna mdada akaniambia, sasa wewe dada hapo na umekaa muda mrefu sana, unafanya nini hapa?
Yeah.
Na umekaa muda mrefu sana na kuona unafanya unaumwa au unafanya? Nikamwambia dada mimi na shida zangu tu. Nikarudi nyumbani.
Mm.
Nikamkuta amekaa ndani.
Ah, Sharifu.
Akani tena amepiga na nne kama ulivyopiga nne hivyo.
Ah, lakini mimi sio Sharifu. Eh, bwana.
Amepiga nne. Sasa amepiga nne akaniambia, sasa mke wangu mbona sasa umerudi?
Yeah.
Nikamwambia sasa ulikuwa unataka nisirudi au?
Mm.
Wewe si ulikuwa umeenda kujiua, sasa imekuwaje umerudi?
Mhm.
Nikamwambia imeshindikana kwa sababu kila nikijaribu kwenda najiona nimevutwa. Akaniambia lazima nikuokoe mke wangu kwa sababu nakupenda, sitaki ufe.
Yeah.
Nikaona hapana, nikachukua kisu.
Mm.
Nikasema sasa ngoja nijichome sasa kwa hali hii sasa, hii njia zote zimeshindikana.
Mm.
Nikachukua kisu, lakini niliposhika kile kisu nataka kujichoma hivi, yani kikaishia hapa hapa.
Mm.
Mikono ikawa inatetemeka mpaka kisu kimeanguka chini.
Yeah.
Nikaacha sasa. Nikasema sasa hii njia imeshindikana, sasa nifanye nini?
Yeah.
Niende labda ziwani au niende wapi kwenye kisima nikajidumbukize, kila njia nayotumia inashindikana.
Aha.
Kila kitu ninachotaka kukifanya nijiue kinashindikana.
Mm.
Akaniambia wewe ni mke wangu tu, huwezi kufanya nini? Huwezi ukajiua kirahisi.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Bado mimi nakupenda.
Yeah.
Kwa hiyo bado ninakuhitaji. Akaniambia kwanza mke wangu, kama nimekukosea unisamee.
Mhm.
Akawa piga magoti, akashika masikio yake akaanza kulia. Ananiambia mke wangu, yani unisamee kabisa. Akaanza kuimba nyimbo zake zile za yani za mahaba mahaba zote, akaimba akaimba.
Mm.
Akawa ananibembeleza mpaka nimemsamea. Akaniambia sasa leo tunataka tukatembee tu. Tena tunikupeleka hata sehemu tu ukapoteza hata yani ukapunguze mawazo.
Yeah.
Nikasema haya ni wewe sasa mwenyewe. Akaniambia sasa fumba macho.
Mhm. Mm.
Nikafumba macho, akaniambia nyosha mikono. Nikanyosha mikono. Kweli akanipeleka sehemu moja, ilikuwa sehemu nzuri sana, yani kuna majani, kuna maua, yani kama bustani hivi ya maua. Yani sehemu hiyo imekaa yani vizuri kabisa.
Ina mvuto
Yani ina mvuto kabisa. Yani ukikaa pale unatulia, hamna nyumba hata moja, lakini yani kuna majani peke yake, yani kuna yani kila aina.
moja. Mm. Aha.
Nikakaa pale nikatulia.
Mm.
Nimekaa pale muda, akaniambia sasa umenisamee, si ndio? Unisamee. Nikamwambia yeye nimekusamee.
Ulimsamehe kweli au ulimzuga tu?
Nilimzuga kwa sababu nilisema hata kuisha kihivyo yaliisha kwa yani kwa muda, lakini sio kusema ndo yameisha.
Au mawazo yaliisha? Yeah.
Nikamkubalia tu kwamba hivi nimekusamee yaishe.
Mm. Mm.
Akasema sawa, basi twende nyumbani.
Mm. Mhm.
Tukarudi wapi? Nyumbani.
Yeah.
Tukafika nyumbani pale, tukawa tumekaa nyumbani, tukawa tunapiga tu story, tunapiga story, tunapiga story.
Mm. Mm.
Akanianza kuniambiaje, sasa mke wangu mimi nataka unizalie tena mtoto mwingine.
Okay.
Unizalie nini mtoto? Nikamwambia mimi mtoto simtaki.
Yeah.
Sitaki kuzaa na wewe tena. Sikuhitaji. Akaniambia sasa mimi mume wako nina shida na mtoto.
Yeah.
Nataka unizalie. Nikamwambia mimi sitaki kuzaa. Akaniambia hata kama ukiwa hutaki, utake usitake, ila uwezo mimi ninao. Hata sasa hivi nikitaka unaweza ukanizalia. Uwezo ukakataa. Nikasema ni wewe sasa mwenyewe.
Yeah.
Ni kweli baadaye kweli nikabeba tena mimba nyingine.